Tumeladi na hii ni Moz Public TV na leo tuko hapa sehemu moja hivi ambako tunatakiwa kupiga story tu na mmoja kati ya wana Fire Music. Ngoja tupige naye story afu mengine atafuata. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Inakuaje?
Poa tu.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Ergo aka Ngote.
Ndio. Ergo, kule Fire Music labda nani direct ni CEO kule?
Fire Music CEO ni mimi.
Ndio.
Yeah, mimi ndo CEO.
We ndo CEO. Hivi ni kipi ambacho labda bosi alisema kuhusiana na ile RIP ambayo ilikuwa ni featuring Wiz Gang?
Bosi pale alitoa tu hongera tu kwa wasanii, maana yeye ni mtu ambao anajitolea sana kwa mambo kama na yale. Kwa hiyo tulivyomwambia tu kuhusiana na ule wimbo kisi tutaupeleka, akatuma hela kila kitu, na kisa alivyokuja kuuona alipata furaha sana na akafarijika pia. Yeah.
Mle ndani kulikuwa na message ambayo ilikuwa inaenda kwa Nyambi. Labda alijibu nini baada ya kusikia wimbo wenu na kuona video yenu?
Yeah, Nyambi bado hajajibu kitu, lakini alitoa ngoma siku hizi hapo kama siku mbili za hapo nyuma ya Vimba.
Ndio.
Yeah, alitoa ngoma yake ya Vimba pale, yani sijui kama ndo anamaanisha tuvimbie sisi au nani, sijui sasa kama anamaanisha nini pale. Yeah.
Okay, vizuri sana na kipi ambacho labda unacho wewe labda cha utofauti ambacho sisi labda tukijui hapa kwenye kamera za Moz Public TV?
Yeah, mimi kitu ambacho ninacho mimi nikwambia tu washabiki wazidi kufuatilia sana channel ya Fire Music, maana vitu ambavyo vinaandaliwa ni vitu ambavyo vya tofauti na kitu tulikuwa hapo nyuma. Yeah, ni vitu vya kusonga mbele, maana watu hapo mbele hapo nyuma walikuwa wanafikiria Fire Music haiwezi fika hapa kwenye kwa sasa hivi. Yeah.
Na tulisikia mmoja wenu kati ya watu wa Fire Music anaondoka. Hivi Fire Music mnabaki wangapi?
Fire Music tunabaki watu wawili. Yeah, mmoja anaondoka, kesho ndo anaenda Marekani.
Ndio.
Yeah.
Na wewe kama vile CEO unalipi labda la kuwaambia sasa wale ambao wanafuatilia sana Fire Music kwa kubaki kwenu wawili?
Yeah, kubaki kwetu wawili ijapokuwa ni pengo, lakini pengo tutajitahidi tuangalie jinsi tutafanya uwezekano pale kuwe fresh kama jinsi kunavyozoeleka, na kazi itakuwa fresh tu, itakuwa bora zaidi kama zamani. Ya.
Kwa zile viewers za RIP ulitegemea itakuwa vile labda?
Viewers ndio nitegemea itakuwa vile tu. Yeah.
Kwa nini labda, au kwa sababu wimbo ulikuwa ni mkali sana?
Kwa sababu wimbo ulikuwa ni mkali. Wimbo ulikuwa mkali, yani kila kitu kiliendaga fresh, kwanza audio, video, nini na nini. Yeah, kila kitu kilikuwa fresh.
Ndio. Ulipata comment gani sasa kutoka kwa mashabiki kuhusiana na ule wimbo ambao ulikuwa ni wa RIP? Siku hizi nasikia wanakuita Mr. RIP.
Yeah, hiyo ni jina kabisa, sio siri. Ni jina ambalo nimepewa na mashabiki. Mr. RIP ndio jina ambalo watu wananiita kwa sasa hivi. Yeah. Comment zimekuwa nyingi tu. Kuna ambao watu walitoa comment mbaya, eti sijui mziki wa kambi tunaupeleka vibaya. Watu wengine kutusupport. Unajua sio kila kitu ambacho unaweza fanya kwa kufurahisha watu wote. Yeah, inabidi watu wamoja wanakubali, watu wengine wanakutusi, ili sababu wanayokutusi na kuongeza akili bro. Anakutukana pale ambapo anakutukania wewe, alafu unaangalia utafanya nini. Yeah, vitu kama na hivyo.
Okay, na labda kipi ambacho labda ulijibu wewe kwa upande wako kukutana na zile comment ambazo hazikukufurahisha labda?
Comment ambazo mimi hazikunifurahisha, nilipenda tu kuambia watu kwamba RIP imetoka kweli, hamjafurahiwa kwa wale ambao walichukia. Lakini sasa ingine inakuja, watu tena wajitayarisha, sikia tena itakuwa nini zaidi ya RIP, maana ingine inakuja itakuwa tena zaidi ya RIP. Kwa yule ambaye anazidi kusirika tu atasirika, hata nipeleka fasi mpaka wengine anasema eti wataenda staki, sijui mziki wa kempo utafikia kipindi utafungiwa. Sasa nashindwa kuelewa. Yeah. Nakumbuka paka Brother Moda alifikaga kwa Director Spy kwenda kwa eti amuoneshe baadhi ya mateki fulani, kama kuna teki ambazo tulizika picha zake Spy azifute. Sasa unaona hivyo mziki wa kempo tunaona tunaweza fika pabaya. Yeah.
Ana kweli kwamba mliweka picha zake na mkazizika ama ndo hivyo tu watu walizusha?
Watu walizushi tu. Si tulitoa picha tu kuonesha watu, tukaonesha watu mapicha, baadhi ya picha, lakini kusema eti kuzika picha hapana. Tulizika tu jeneza, mule mjeneza mlikuwa mtu tukamzika tena tukamtoa. Vitu kama na hivyo. Yeah.
Vizuri.
Sana na labda ni kipi sasa ambacho wewe uliona ni cha tofauti sasa kwa upande wa Emoda mpaka anafika kwa Spy kuuliza vitu kama hivi?
Kitu ambacho ninaona cha tofauti, unajua bro, kuna mtu ambaye unaweza mheshimia, unamheshimu na msamini, lakini wewe mwenyewe anajikosesha heshima yake. Mimi moja nilikuwa namheshimia sana tu, namuona kama brother yangu nini na nini, lakini tulivyopiga RIP, aliye mtusi ni mwenzake ambaye anavita naye. Yeah. Lakini bifu ikakuja paka kwenye tuko sisi wote wana music, mpaka anaanza kutufikia kutuambia ati atatufelisha nini na nini, kutustaki. Yeah, mambo kama na hayo, kutamani hata wimbo wetu uvutike kule kwa Spy. Yeah. Sasa hivyo ni vitu ambavyo havikuniingia sawa akilini. Yeah.
Na labda una neno gani tu la kumwambia Emoda kuhusiana na kile ambacho labda alitaka kufanya kwa kupita kwa Spy ili avute baadhi ya clip zenu?
Yeah, kitu cha kumwambia Emoda ni kwamba ajitulize. Ajitulize, akae na sehemu yake, yeye mwenyewe anajua iko sehemu gani. Yeah, mziki wa Kempo watu wanamfahamu Emoda yuko sehemu gani. Sasa yeye akiendelea na beef kama na hizi, na kama anasema eti madogo hamwezi nifanya kitu nini na nini, sawa tu, sababu ukubwa ni umri tu. Yeah, ukubwa ni umri, lakini heshima inatoka hata kwa mtoto mdogo, unaweza mheshimu nini na nini. Mtoto mdogo anaweza fanya vitu vikubwa. Yeah. Mimi nakumbuka kuna vitu ambavyo nishagawahi kuimba ambavyo mdogo wangu tu tuko nyumbani anatamka tu hapo hivyo, anasema neno fulani tu, ile neno naichukua mimi nakuwa idea direct. Yeah, na ni mtoto. Kwa hiyo asizani kwamba eti sababu yeye aliimbaga, sababu kauli yake ni kuonyesha kwamba aliimbaga. Ukiona mtu anasema eti mimi niliimbaga bro, nyimbo zangu za hapo nyuma nini na nini zilitrend nini na nini, yani unasema eti uliimbaga. Sasa mtu anabidi awe na kauli niko naimba. Yani kila kazi ambayo napiga inakubalika na watu. Yeah.
Okay. Na unaamini kwamba kwa kile ambacho alitaka kufanya yeye kitamfikisha huko mbele, labda kuweka bifu na baadhi ya wasanii kwa sababu walimuongelea labda na aliyemuongelea labda sio nyie?
Yeah, hakitamfikisha mbele. Yeah, hakitamfikisha mbele sababu ukifanya kitu ambacho kinaweza kuchukiza watu, yani kila mtu anaweza kukuona, watu ambao wale level mko sawa sawa, angalau mnapishana hata percent 2-3, wanaanza kukuchukia. Sasa hivyo so fresh. Yeah.